Naam, karibu tena mpenzi mwanafunzi katika kipindi chetu cha vishazi. Katika kipindi kilichopita tuliangalia maana ya kishazi, tukasema kwamba ni sehemu ya sentensi yenye muundo wa kiima na kiarifa, na tukasema kwamba katika sentensi ama katika tuna aina mbili za vishazi. Cha kwanza ni kishazi huru na tegemezi, na tukasema kwamba kishazi huru ni kile ambacho kina muundo wa kiima na kiarifa na kinatoa ujumbe kamili. Na sasa tunataka kuangalia kishazi tegemezi ambacho tunasema kwamba ni sehemu ya sentensi yenye muundo wa kiima na kiarifa lakini haina maana kamili. Kwa hivyo tofauti ya kishazi huru ni kwamba kinatoa ujumbe ulio kamili kwa sababu kina kiima na kiarifa. Kuna sehemu ya kundi nomino na kundi tenzi. Lakini katika kishazi tegemezi kina muundo wa kiima na kiarifa, yaani kuna sehemu ya kundi nomino na kundi tenzi, lakini maana yake si kamili, ujumbe uliopo si kamili. Nataka tuangalie hiyo sehemu sasa. Ukiandika sentensi ambayo ina vishazi viwili, kimoja huru na kingine tegemezi, iwe kwamba utaondoa kishazi huru uache kishazi tegemezi, kila kimoja ukiweke kando kando, utakuta kwamba kishazi tegemezi hakina ujumbe uliokamilika, ili hali kile huru kina ujumbe uliokamilika. Nataka tutazame katika sentensi hii. Tuna sentensi hii, mpenzi mwanafunzi: darasa lililojengwa limefunguliwa rasmi. Katika sehemu hii tuna sehemu hii, darasa lililojengwa, hicho sasa ni kishazi tegemezi. Manake lilifanya nini? Utajiuliza, darasa lililojengwa nini kilitendeka? Lakini ukisema limefunguliwa rasmi, bila shaka hapa limefunguliwa rasmi ni kishazi huru, kwa sababu linarejelea darasa lenyewe kama kiwakilishi. Kwa hivyo hii imekamilika kimaana, limefunguliwa rasmi, tunaelewa kwamba hilo ni darasa. Unapochukua sehemu hii nyingine, mwalimu alipoingia darasani, utajiuliza nini kilitendeka, kumaanisha kwamba hii sehemu sasa ya mwalimu alipoingia darasani haijakamilika kimaana. Hiki tunakiita kishazi tegemezi, manake kinategemea sehemu hii ya wanafunzi walitulia ili kujikamilisha kimaana, ikiwa na maana kwamba ikiwa utaondoa sehemu hii limefunguliwa rasmi, iondoe sasa pale mwanafunzi, utasema tu darasa lililojengwa, nini kilitendeka baada ya kujengwa? Mwalimu alipoingia darasani nini kilitendeka? Kwa hivyo utakuta kwamba hivi sasa ni vishazi tegemezi. Ndio kuna kundi nomino na kuna kundi tenzi ndani yake, lakini maana yake si kamili. Ili kuweza kutambua miundo mbalimbali ya ama unawezaje kutambua kwamba hiki ni kishazi tegemezi? Hapo ndipo sasa tunapotaka kuangalia. Ningekuomba mpenzi mwanafunzi uandamane nami, uwe makini, kwa sababu ikiwa kufahamu muundo wa kishazi tegemezi utakuia vigumu, basi hata tutakapokuwa tunaingia katika sehemu ya uchanganuzi wa sentensi itakuwa ni vigumu kwako ama itakuia vigumu. Kwa hivyo hebu tuangalie miundo sasa. Hilo ndio ambalo tunataka tulitazame. Sifa za kimuundo. Sifa za kimuundo za kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi. Yaani utatambuaje kwamba hiki ni kishazi tegemezi? Jambo la kwanza ni kwamba huwa na viambishi vya urejeshi. Huwa na viambishi vya urejeshi, na hii ni orejeshi. Orejeshi. Orejeshi.
Mfano katika sentensi, tunaweza tukachukua mfano huu wa sentensi tukasema kwamba wahalifu waliovunja amani, wahalifu waliovuruga amani. Hebu tuchukue hiyo, wahalifu waliovuruga amani wametiwa mbaroni. Wametiwa baroni. Katika sehemu hii wahalifu walio, hapa kuna urejeshi io, rejeshi hii. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka hapo ni kwamba wahalifu waliovuruga amani, nini kimetendeka kwao? Kuna sehemu hii nyingine sasa wametiwa baroni. Kwa hivyo hiki ni kishazi tegemezi kwa sababu kina o rejeshi. Sifa moja ni kwamba huwa na o rejeshi. Ya pili ni kwamba huwa na kirejeshi amba. Ba huwa na kirejeshi amba. Huwa na kirejeshi amba. Ni vizuri kwamba ikiwa utafahamu haya yote itakuwa ni rahisi kwako. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye alisajiliwa, mfano mwanafunzi ambaye, kumbuka tumesema kirejeshi amba, ambaye alisajiliwa, mpaka hapo, mwanafunzi ambaye alisajiliwa ameingia darasani. Tukichukua ameingia darasani. Sehemu hii mwanafunzi ambaye alisajiliwa, kumbuka hapa kuna amba sasa, mpaka hapa ambapo kuna lazima kuwe na kitenzi ndani yake. Mwanafunzi ambaye alisajiliwa mpaka hapo. Kutoka hapa hiki ni huru, hiki ni huru, ametiwa mbaroni tu kama tulivyosema. Lakini hapa sasa mwanafunzi ambaye alisajiliwa alifanya nini? Ikiwa hatutaongeza sehemu hii ya kishazi huru, hii sehemu ya kishazi tegemezi haitaweza kutoa maana kamili. Maanake tunajiuliza alifanya nini? Jambo lingine ni kwamba huwa na kiambishi po cha wakati na mahali. Cha huwa na kiambishi po, na hii po tunajua ni po ya wakati na mahali. Hii po huwa ni ya wakati na mahali. Kwa mfano, tunapochukua hii sentence, kumbuka kuna po ya wakati na po ya mahali. Tunapochukua mfano wa sentensi kama hii tukasema kwamba nisomapo kwa bidii hupasi mtihani. Nisomapo kwa bidii hupasi mtihani. Mpaka hapa, nisomapo kwa bidii, nisomapo, hiki ni po sasa. Kwa hivyo nisomapo kwa bidii nini hutendeka? Utajiuliza hilo. Kwa hivyo kuna kiambishi po. Hupasi mtihani. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kishazi tegemezi na hiki ni huru. Ili sehemu hii ijikamilishe kimaana inategemea hii ingine. Ndio kinaitwa tegemezi kwa sababu kinategemea kishazi huru kujikamilisha kimaana. Jambo lingine, kuna mifano mingine mingi tunaweza tukasema hapa, hata ninaposoma kwa bidii, po ile iwe pale katikati. Ninaposoma kwa bidii hupasi mtihani. Vile vile huwa na maneno yenye viambishi vya ki ya masharti. Hiyo ni sifa nyingine. Ki ya masharti. Ki ya masharti. Mfano, kuna ki ya masharti, sifa ya ki ya masharti. Kwa mfano, masharti, kwa mfano, ukiona vyaelea vimeundwa. Ukiona vyaelea, hii ni ki ya masharti. Ukiona vyaelea, ukiona vyaelea vimeundwa, vimeundwa. Hii ni ki ya masharti. Ukiona vyaelea vimefanya nini? Vimeundwa. Ukitaja nyoka Ina maana kwamba ukitaja nyoka shika kigongo, ukila na kipofu usimguse vyanda. Vile vile kuna maneno kama nge, ningekuwa na mali ninge kuoa na kadhalika. Aidha, tuna maneno mengine ama zinahusisha sentensi zenye viunganishi mbalimbali kama vile maneno kama iwapo na kadhalika. Kwa mfano, iwapo mtazua rabsha, iwapo mtazua rabsha, nini kitatendeka? Mtakamatwa. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, mwanafunzi, kufikia hapo tumekuwa tukiangazia kishazi tegemezi na tukaona kwamba kishazi tegemezi ni fungu la maneno linalopatikana ndani ya sentensi kuu na ambalo halina maana kamili, na tukaangalia miundo mbalimbali ya kishazi tegemezi. Hadi wakati mwingine ambapo tutaendelea kuchanganua sentensi. Ni mimi wenu Mwalimu Murimi, kwaheri.